Iko Nini. So as predicted, of course leo Nairobi kuna vile ilikuwa super empty, and kaulicheck ile video nilikuwa nimepost asubuhi, nilikuwa nabonga juu ya the fact that Nairobi being super empty and Nairobi being everything not being business as usual is a good thing. So nakumbuka nikicheki video ile uboy alikuwa amepost, and I found it to be super interesting. I think ye ni journalist, so alikuwa katikati ya tao and it was basically him. Wacha tuicheki.
Yeah, hello good people. This is the situation in Nairobi CBD. Nobody is here. Press too. Nobody is here. Like, angalieni, nobody is literally. Ni press pekee. Gari ziko town ni either ya G4S, press ama polisi. Nobody is literally here.
Alafu pia kulikuwa na basi zingine, like niliona this image of kuna buses that were coming from that Nakuru highway, and the buses had been stopped. And these are the things that made the protest successful. Like when you see a government that's so insecure that it starts stopping buses mingi kabisa zile zinakuja into Nairobi, and wakisema that everyone anakuja na kuja kuprotest, because you know people have things to do. Not everyone was coming to protest. Other people are just coming for their normal day-to-day business. But now with that, of course, what ended up happening, this ended up making the protest even more successful. So naweza sema the government has played like a huge role in making this successful. But now it gets worse. It gets worse because you see, when people stay away and people start posting online that the protest is successful, the government is not happy. The government wants us to go out there, protest, so that they can get an opportunity to use violence and hope that this violence is going to like discourage people from the next protest. So, and this is what happened. Kulikuwa na hizi images because zinatoka from Makarao, and like ama the videos that were coming from Makarao, and they were just there threatening people. So nataka tuanze from zile si mbaya sana na ni mbaya kabisa, tuende mpaka zile sasa ni mbaya kabisa. So kulikuwa na hii moja ile makarao alikuwa filmed. I don't know where this was, but basically the cops were quoting Murkomen. Unajua walikuwa na mquote by saying that they have a license ya kutudedisha. So inamaanisha kama hutaki utalala kwa fridge. Unajua ukicheza utalala kwa fridge. Wacha tusikize.
Mimi nakwambia ukitaka kulala kwa fridge, niko na ruhusa ya kukuua wewe. Ukitaka kulala kwa fridge utalala. Wewe fanya watu wenu waanze kulia ukijifanya unapigana serikali. Nakwambia nitakuua wewe. Niko na ruhusa, usicheze mimi. Nakwambia utalala kwa fridge usilaumu. Maana chukua picha nitalala kwa sababu.
Nasikia hiyo nitakuua, nakwambia utalala kwa fridge. So kulikuwa na hizi vitisho za makarao. I don't know makarao walikuwa wapi, but sasa walikuwa wanatishia. But sasa kuna other regions where the police were fully unleashed on the people, especially area ya Ngong, Kiserian. I don't know what was happening here, but kulikuwa na a lot of protests hizi area za Ngong and Kiserian. And I think with that in mind, one of the things that they did ilikuwa kuunleash masubaru. So kulikuwa na masubaru kibao zilibaki zimeenda hiyo area, and like you could see them just lining up, like makarao wako hapo, alafu of course the cops coming out armed to the teeth, making it look like Kenya is in some sort of a war, which we are not in. And of course these people had been walikuwa wameunleashiwa hivi, first of all ile tu ku intimidate watu. And apart from intimidation, of course, najoga makarao wa Kenya, given an opportunity where they know they can get away with crimes against humanity, they are going to take full advantage. So this is what ended up happening. But yes, nakumbuka nikiona hii footage iliona hizi masubaru zote, like hii hata niko sure hii ni kitu inatumika kwa ile ngoma ya Wakadinali, Subaru za Mambaru zimekaa na yani ni mob mpaka unashindwa like kunaendaje. And this of course is a show of intimidation. Alafu pia imekam kuonyesha vile inasemekanaga like place kama in the Middle East, the official car ya materrorist inakuwaga ni Toyota. Jo, sasa inakaa hapa the official car pia ya materrorist inakaga ni Subaru, kwa hapa kuna vile asi wanapenda hiyo gari sana. So there was that. And then now we started getting stories about RC and the way they were misbehaving in Ngong. Because don't forget, this all goes back to Murkomen. Kumbuka Murkomen akitokea on the 26th, ile time alibaki amesema unza shoot 1 tano, shoot 10, Kama umeishiwa, fanya fanya hivi. What ended up happening is the cops were emboldened, and that's why umecheki karao wa kwanza alikuwa anasema that wako na nini, unaweza lala kwa fridge. So as I said, tunaanza from place mbaya tukienda worse and worse. So another thing that I saw, ilikuwa inasemekana they were shooting into homes. Ilikuwa hizo maside za Ngong, where basically, see, when you shoot into a home, anything can happen. Unaweza kuwa kuna mtoi amesimama hapo kwa window, kama zile kitu ili happening siku za COVID, alafu aenda hapo amepigwa risasi. Inaweza pata mtu kwa hao. Hizi matear gas canister pia zinaweza fanya mtu abaki amechoke. So when you look at that, they were just walking around and you can see the streets are clear. As soon as the streets are clear, it means that the situation has been de-escalated. So what a reasonable cop would do would be like, "You know what, I don't need to do anything. Let me just move away." But makarao wa Kenya wanagi hivo. So of course they ended up misbehaving. Wacha tucheki.
Tuna record. Tuna record. Tunakurecord, boss. Eh, ndio hawa hapa. Ndio hawa. Mna shoot kwa estate. Mna shoot kwa estate, bro. Bro, una shoot kwa estate. Wacha mchezo bana. Wacha jokes wewe, huku kuna watoto. Ishia, bro.
So nacheki hapo ile like the streets are clear. If the streets are clear, the situation has already, unajua, de-escalated. So there is no need for the cops to do what they're doing. But don't forget, the cops are not there to be on the people's side. They're there to be on the criminal side and also on the government side. So some of the images pia zilikuwa zinakam za makarao leo ilikuwa ni stori zao na magoons. So kuna image fulani ile nilicheki ilikuwa inasemekana ni LD, where you could just see like these goons walking around na hizo marungu zao na wanapitana tu na gari ya makarao, 'cause unajua kile makarao anataka kudo, it's not about like maintaining peace ama nini, it's about keeping like Ruto supporters happy. So kulikuwa na hiyo image ile unacheki gari ya makarao inapita, alafu you can just see the goons wakitembea na hizo ma batons zao. Hiyo inasemekana ni LD. Of course unajuaga Kenya, like what happens at some point, they have to make the conversation tribal, especially these old school politicians, because as I keep saying, the minute that we as Kenyans move away from tribalism is the minute that these politicians will be in deep trouble. So they have to keep taking the conversation back to tribe and tribe. So that's even the reason why I remember kuna hii image nilibaki nimetumiwa ati hii ilipatikana in Kisumu. So nati Kisumu for peace, alafu pale imeandikwa "Kikuyus will not push us out." So when you see this and you've been to Kisumu, you wonder, Kikuyus in quotes, honestly, like, hai make sense. Ukienda Kisumu inakuanga predominantly Wajaka. So how does this "Kikuyus will not push us out" come in? It's just someone trying to push that tribal narrative because hasa wako desperate. They really need to keep this thing tribal, and it's working in a way. How is it working? Ntabaki nimecheck hiyo like in a different video. Hii ni video nataka tu concentrate na police brutality na story kama hizo, but still tukibonga juu ya the tribal narrative, kuna kitu fulani huu msee anaitwa Opiyo Wandayi alikuwa ameweka "Spotted somewhere in Ugunja supermarket", then imeandikwa "No more maandamano, ma oklwenjwa." No more maandamano. Of course hiyo tuna understand ma oklwenjwa ni hii si vita yetu. So hii ni ile kutry ku push the tribal narrative that yes, Luos are not involved in this, Luos are not unhappy with the Ruto government, it's only blah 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 who are unhappy. So they're really pushing this, and as you can see, these are people within the government that are pushing this. But sasa I remember nikiona a few headlines, like one of the headlines, tukistick na police brutality, kulikuwa na hii moja ya Nation NTV, "One person shot dead, another one critically injured in a confrontation with police in Ol Kalou, Nyandarua County boss Stella Cherono confirms." So kulikuwa na hii, but now there was a more latest news like before niamue kuposti video, and hiyo latest news ilikuwa inasema that Saba Saba death toll rises to 5 after one person is killed and shot in Kitiri, Embu County as countrywide demos continue. But sasa, apart from watu kushutiwa na makarau, another thing that was happening is, when you talk about the goons, is the way the goons were protected. So nimekuonyesha hiyo part moja ile kuna magoons wanatembea LD, but sasa kulikuwa na magoons, hii ilikuwa inasemekana ni Nairobi, but I don't know which specific part of Nairobi this is, but utabaki umecheki magoon wakicross barabara And vile wana cross barabara, one of the things you see is wanapita nini zile mamariamu za makarao, and you can see they have weapons kwa mikono zao and no one stops them. Alafu on this other side of the road unacheki kuna mse anapigwa. Of course hatuwezi baki tumeseti the whole nini, but kuna mse anabaki amechapwa, anachapwa for very long hapo, na akichapwa you can still see the police are on the other side of the road and they are doing nothing. So what does this show us? This shows us that these people, kuna wase walikuwa wanasema that they'd been transported and brought to Nairobi. And of course, when they're transported and brought to Nairobi, they've come to protect the presidency. And in the process, they can commit these crimes while makarao wako pale and makarao anafanya nothing. Yeah. So nacheki huu boy ana nini, alafu mafala akishamaliza, you can see them, kuna vile msana zoom out and you can still see the police car is there, and apart from the police car, you can see the same goons moving around with the na makarao. So this has to be zile tuko tunasikia orders from above. So this is one of the things that nilikuwa na cheki, and this just shows you how so far, I don't know, but we are, mnasema gani, what is it teetering on being a failed state? Like when the police and goons start going round, nacheki magoons wana hang kwa magari za makarao. Like, what are we trying to show other peace loving Kenyans? Yeah. So there was that, wow, that I saw. But now one of the most disturbing images ile nilibaki nimecheki ilikuwa ni kuna msee inasemekana amededishwa, and ama karao, of course they don't care. Kumbuka, like one of the things that Murkomen did is aliwapatia this license to kill. So since walipewa, kuna hii image iko ina go round ile uko na cheki makarao wana drag tu msee, alafu you can try and guess that for them to drag huu msee hivi lazima ikue ni msee asha dedi tayari, so wanamdrag tu kwa ground. Hii ni kama zile mtu cheki, unajua ukiwatch zile movie za war, zile unacheki msee amenini, alafu mtu anadragiwa. So kulikuwa na hiyo. And am I surprised that leo imeenda up ikihappen hivyo? No, I'm not surprised, because first of all, Nairobi kuwa empty, to some people who believe that lazima tuende out there tubaki tume cause commotion, that was not a failure. But kwa mse kama Ruto, that's a failure. Leo places was zimefungwa, alafu not just within Nairobi CBD, hata hizi ma esto ukienda huku na kule. Saizi jioni nimesikia like hii area tuko kuna supermarket hapo ilikuwa imefungwa. Nakumbuka mimi mwenyewe nilitry kutumia hizi ma delivery services, nilikuwa najua zimefungwa, but I just wanted to test and see, and yeah, kulikuwa ile za hii haiwezekani saa hizi. So the whole city, especially if I was to talk about Nairobi, the whole city came to a standstill, and this was not a good thing for the government. So what the government decided to, I guess, hapa masaizi jioni ni wabaki wameenda hizo ma areas zile people went out na wabaki wameangusha watu. So that's why zile images we are getting, especially from places kama kina Ngong na Kiserian huko, ni watu wameangushwa kwa wingi kabisa. And do I expect a cover up? Yes, I expect the cover up to end up happening. And also another thing ile ili happen ni kama kawaida, the same thing ile ili happen last year on December, on June 26th, ili happen leo. Ile ili end up ni Kenya Defence Forces have been deployed in Kayole, Naivasha, along the Nairobi Nakuru Highway. Oh, kuna Kayole iko Naivasha. Okay, along the nini. So alafu nabaki mecheki. So KDF wamekuwa unleashed. Hizi zote ni zile za like intimidating people. So that ended up happening. Alafu kuna nini wase, kuna mtu alikuwa amepost hii story juu ya the katiba ya 2010 vile inasema Kenya Defence Forces are responsible for the defense and protection of the sovereignty and territorial integrity of the Republic. They shall assist and cooperate with other authorities in situations of emergency or disaster and report to the National Assembly whenever deployed in such circumstances. Alafu ikakuwa ni may be deployed to restore peace in any part of Kenya affected by unrest or instability only with approval from the National Assembly. Of course, hii ikiwa approved Haikuwa approved na the National Assembly. This is the sort of thing that ule mse wa Korea alitry and he ended up being like impeached because of that, because of unleashing the military on the citizens. Of course, so far sijasikia if there is anything that the military wamefanya, but tukigo back to makarao, one of the things ile nilicheki ni ilikuwa imepostiwa na Nyakundi, ilikuwa ni a police vehicle reportedly drove into a group of protesters at Transami in Embakasi. So kulikuwa na hiyo story na ikanikumbusha pia kuna story ingine ilinicheki where the entourage ya rais ikitoka sijui wapi, there were too many cars kama kawaida and driving the way they drive. So kulikuwa na this bodaboda rider, it's too horrific kuonyesha, but kulikuwa na bodaboda rider wale walitoka kwa barabara ndio wache hizi gari zitoke. So kimoja cha hizi mafala kikaamua kuovertake hizi gari zingine za entourage, just came and rammed into the bodaboda rider. Iko inasemekana alikuwa na a passenger and wawili wote wakabaki wamededi on the spot. So hii inakuonyeshaga vile the disregard for human life vile inakuaga. And also if you to ask yourself why we all need all that entourage, it's not necessary. Inakuaga tu ni entourage ya huyu amebeba assistant wa huyu na huyu assistant wake pia iko na assistant, alafu pia too many security nini. It's a lot of bullshit that as a government ama as a country, that is, because the people are the government, as a people we spend on a lot of bullshit and we end up wasting taxpayers' money. One day kukikuwa na msee ule ana respect taxpayers' money, hizo ma entourage zitabaki zimeshrinkiwa tu kabisa. Another thing ni hii story vile nashinda nikisema, like the more inaendelea, like kat saizi nikipost, kumbuka nilikuwa nimesoma just a few minutes ago that it's five people killed. Sasa nimebaki nimecheki another one from hii inaitwa nini, ni from The Standard, ilikuwa ni at least 10 people killed, 29 injured and 2 abducted, 37 arrested across 17 counties during Saba Saba protests. So yeah, so hizo figures unacheki zinaendelea tu kuchange, zinaendelea kuchange, but kile najua ni the protests were successful and the government did what we expected the government to do, and that was unleash maximum violence. So si expect hiyo itachange anytime soon. Saizi tuko kwa ile stage ya inaitwa the kicks of a dying horse, and with that they have to clutch on to everything. Najua they have to clutch on to everything, and that's why the reason why one of the headlines ile ilikuwa inapostiwa leo ilikuwa a headline ile ya vile nashinda nikisema ya kupush the tribal narrative, na ilikuwa a headline from hii ilikuwa ni which year, 1990, ilikuwa ni "Riots erupt in Nyeri, Murang'a and Nakuru." And history ya kina Nyeri, Murang'a and Nakuru nabaki nimebonga juu yake like in a later video, sa tukifocus on the looting that was happening and who benefits from such looting. But yes, this was another headline ile inapostiwa ndio watu wabaki wamefikiria that this thing is just about one tribe that's angry, it's not about everyone else. But people are angry, and this is the reason why I think pia mse kama Raila leo, I think maybe alibaki ameread the mood and ile story yake ya kwenda kudo Kamkunji, he was not able to do his Kamkunji thing. And yes, so am I surprised? No, I'm not surprised. I expected hizi deaths zitakuwa mingi, especially after what happened on 26th when Murkomen came out and said that the police can whatever, alafu he won't cooperate if the police kill civilians. So nilikuwa expect it to happen. But on our side kama Nairobians, especially if you're a Nairobian who did not go to work today, ulienda up umefunga as a form of protest, ama uliambiwa ukae home usiende for your own safety. That was a good thing. I know it's annoying, but it was a good thing in sending a message that it's not business as usual. For makarao, I guess nakumbuka vile karao vile alisema utalala kwa fridge, nimepatiwa ruhusa ya kuua. And I remember kuna hii nonsense nilikuwa nimecheki, I think ilikuwa ni Raila akiclaim ati Murkomen alimuapologizia after Murkomen kusema zile vitu alisema, but I don't think that happened. That can never happen. Murkomen can never nini. This is the tactic they are going to use. And another thing that they are learning with this is how they might handle, if they decide to cheza cheza na election results, how they might handle unrest. So this is also a practice for that. So everything that tunafanya, that's why nashinda nikisema like let's not use all our cards and put our cards out there. I think right now ukiniuliza ni time ya ku Retreat. So ya 8 8, 9 9, 10 10 tutakuwa tuna overdo. Na the more na overdo, the more the enemy, in quotes, who is the government this time, ends up learning all your ways. Kumbuka last year they knew on the 18th when the protest happened, they didn't know how to react. On the 20th they tried violence. On the 25th they tried maximum violence. By the time kunafika 26th, 27th, they'd already like wakafanya spirit ya wasee ikaenda chini kabisa. But there are other ways. For example, ukiona vile ma marathon iko inaenda, alafu kwa marathon wasee wanaanza hizo stories za one term, one term. These are ways of protest. So right now my advice would be to retreat kidogo and tubaki tumecheki ni aje. Why? Because pia looting will happen. Kwa unashindwa kwa nini sijabonga juu ya looting, ni make sure ume look forward ama ume check out the next video. Iko Nini.